Kwa mara nyingine tena macho yote yataelekezwa katika bunge la kitaifa wiki ya kwanza ya mwaka mpya, huku wabunge wakitarajiwa kuamua iwapo wataidhinisha au watakataa ombi la utawala wa serikali ya Kenya Kwanza la kubinafsisha mashirika kadhaa ya serikali. Kamati ya fedha pamoja na madeni ya umma ya ubinafsishaji zitalazimika pia kurejelea vikao mapema ili kujadili pendekezo la kuuza asilimia 15 ya hisa za kampuni ya Safaricom zinazomilikiwa na serikali. Tayari muungano wa upinzani umeelekea mahakamani kupinga uuzaji wa hisa hizo, ukidai kwamba mpango huo haujawekwa wazi ipasavyo na kwamba baadhi ya watu wenye ushawishi mkubwa serikalini watanufaika na binafsi na mauzo hayo pamoja pia na ubinafsishaji huo wa mashirika mengine ya serikali. Mwanahabari wetu Chris Thairu anatupa ukina wa taarifa hii.
Kadri mwaka unavyokamilika, taswira na heshima ya bunge la 13 bado inaning'inia, huku wananchi wakiendelea kuwalaumu wabunge kwa kudhoofisha wajibu wao wa kusimamia serikali na kupunguza imani ya umma. Na tunapoingia mwaka mpya, macho yote yanaelekezwa kwa bunge la Seneti na bunge la Taifa yanapojadili suala nyeti la uuzaji wa hisa za kampuni ya Safaricom zinazomilikiwa na serikali. Kamati mbili muhimu ya fedha na ile ya madeni ya umma zinatarajiwa kuanza vikao wiki ya pili ya Januari ili kujadili suala hilo.
I had earlier allowed two committees to resume their sittings earlier to undertake extensive public hearings on sessional paper number 3 of 2025 on the partial divestiture in Safaricom PLC by the government of Kenya.
Hata hivyo, maswali makubwa yanaendelea kuibuliwa ni iwapo wabunge watasimama kidete kuwakilisha sauti ya Wakenya wengi wanaopinga uuzaji wa mashirika ya umma, hasa ikizingatiwa kuwa mahakama tayari imesitisha utekelezaji wa mpango huo kwa muda.
Ukiwa uko na shida, mtu huwa anashika ile ako nayo, anasaidia nyumba yake. Wewe kama rais wa Kenya, ukisikia Safaricom tuuze, tunauza. Ukisema pipeline tuuze, tunauza.
You Parliament, when you are approving all this, or when you are not approving, or when you are simply rubber stamping, what are you saying about your oversight role? What are you saying about your ability to hold this government to account, or your legislative power? How are you using it?
Upinzani nao tayari umewasilisha kesi mahakamani kupinga uuzaji wa mashirika ya serikali, wakisisitiza kuwa uamuzi huo una uzito wa kimikakati na unapaswa kuamuliwa kupitia kura ya maoni ya kitaifa. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Naam, kwingine.